Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Carry Mastory bwana akaweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya mke wa Harmonize Konde Boy ambaye ni SARAH kuweza kujifungua bwana. Tetesi hatuna uhakika lakini ni tetesi. Unajua ndio maana hata sisi jana hatukuweza kuwaletea habari kwa sababu ni tetesi tu ambazo zipo, hakuna uhakika wote ambaye ni tetesi ambazo zinasambaa, lakini hamna mtu ambaye ana uhakika kwamba mke wa Harmonize kajifungua.
Ya kabisa. Zinasambaa sana mtandaoni.
Ndio maana sisi tukasita kwanza, tukasema acha tutulie kwanza tuone haya mambo atakapofika. Endapo Harmonize akithibitisha, basi tutawasogezana together, lakini tetesi tetesi, which is tetesi, what is tetesi?
Lakini kila tatizo mimi kinachonishtua ni kwamba karibia ukipita kila peji mtandaoni, ukienda Instagram, ukiingia YouTube, ukienda wapi, unakutana na story za mke wa Harmonize kujifungua.
Lakini wao
Lakini wao kuna point ambayo wanaoitumia nanili Harmonize anaonekana ameweka nani za kushukuru, akasema asante, asante Mungu.
akasema thank you God.
Alafu tena kama amempost The Rock akiwa yupo na familia yake. Sasa watu wakaamini kwamba katoto kake ka kike ya.
Alafu katoto kake ka kike kale, watu wakasema kumbe Harmonize analia, mke wa Harmonize kajifungua mtoto wa kike.
Ndio maana kajifungua ni nini, alafu tena tuanza kusema mapacha. Nikasema mbona kila mtu anaongea hivi? Nikasema unajua kama watu wanakuambia watu swala likiongelewa na watu zaidi ya wawili, basi sometimes inaweza kuwa na ukweli, kwa sababu mimi naamini hao watu ambao wanaongea, kuna wengine ambao wanaongea na wanaofahamu washikaji zake nani Harmonize, labda wasema vipi kweli SARAH kajifungua? Bana kajifungua. Watoto wangapi? Wawili, mmoja, watatu. Kwa story kikweli ni nyingi sana, japokuwa hakuna mtu, hakuna hata Harmonize sehemu aliyosema kwamba hivi mke wangu kajifungua.
Au SARAH.
Wala ukipita kwenye peji ya SARAH huoni kabisa kama kuna dalili yote ameposti kwamba si ni nini nimejifungua. Hapana, pako kimya kimya, hatujui kiukweli ni nini, lakini akina Carry Mastory wamekuja na issue nyingine zaidi, wanazidi kuchochea kuonyesha kwamba kweli kashajifungua na wanaandika caption tofauti tofauti.
Kweli. Sasa Carry Mastory kitu ambacho kakifanya ni kwamba akachukua picha ya Harmonize Konde Boy akiwa na SARAH, alafu akachukua na ule ujumbe wake wa thank you God, na akachukua pia picha ambayo Harmonize pia aliweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram kule kwenye Insta story ya huyu mcheza mieleka huyu akiwa na mtoto wake wa kike, wako wanacheza nini, wanafurahi maisha ya kizungu, si unajua tena.
Okay. Kweli.
Sasa Carry Mastory kitu baada ya kufanya hivyo akaja akaandika kwamba new baba in town.
New baba
New baba in town.
in town.
Tena nasikia mapacha kabisa. Mbona tutakoma mwaka huu? Kuna mtu atakufa kwa pressure.
Nani huyo sasa?
Ndugu yangu, unajua basi nani atakufa kwa pressure?
Ya dunia mengi. Nani sasa jamani?
Diamond ana watoto, Alikiba ana watoto,
Labda atakufa mtu kwa pressure.
Rayvanny ana mtoto.
Labda anamaanisha Mike wake na Harmonize, labda anaweza mpiga dongo hata Wolper Jackie, labda anaweza kama kuna mtu atakufa kwa pressure.
Wolper.
Labda Jackie,
Tena hapo uko sawa kabisa.
ni Jackie? Kwa hiyo anamlenga kwenda ndio hivyo vitu kama vile kwamba kuna mtu atakufa kwa pressure kwa sababu umekaa naye hujamzalia, alafu yeye anaenda kuzaa na mzungu.
Kwa sababu umekaa naye hujamzalia,
Unajua kuzaa na mzungu mwanangu, ni watu wengi wana ndoto hizo bana. Unajua kuzaa na mzungu?
hata una ndoto.
Hamna, mimi mke wangu yupo ananitosha kabisa. Mzungu labda ni mzungu tu East Africa tu kama Diamond tu, yani kuunganisha nchi zetu hizi endelee umoja uendelee kudumu. Unapiga Uganda, unapiga Kenya, unarudi hapa Rwanda, unaenda Burundi, unaenda Tanzania, watoto watano wanakamilika, wanaunganisha East Africa. Unakuwa umefunga mipaka. Lakini mimi wengine wanatamani sana kuzaa na wazungu, lakini Konde Boy huenda ni kwa ndoto zake toka zamani kwamba mimi siku nikipata mwanamke wa kizungu mimi nakufia kwa mzungu. Yani mzungu napenda sana wazungu. Yani sasa wewe utaweza la ajabu kuwa na mzungu? Mama mimi nikichagua nitakuwa na mzungu. Lakini ndio hivyo kweli ndoto zake zimeishi na kweli mpaka sasa amepata mwanamke wa kizungu, na inavyosemekana sasa tetesi za kwamba mke wake kajifungua. Wakina Kali wanaenda mbali zaidi na kusema kwamba ni mapacha.
Pacha. Naona baada ya Carry Mastory kuweza kuandika hivyo, huyu hapa anasema kwamba afu wote ni wazungu aisee. Yaani weupe. Mtu kapigwa. Afu nasikia wamefanana na Mwarabu fighter.
Mtu kapigwa nani sasa yani? Mondi nani?
Harmonize kapigwa.
Kapigwa kwamba watoto sio wake.
Kafanana eti na Mwarabu fighter.
Watoto wanafanana Mwarabu Fighter. Sasa amekuwaje weupe tena sasa wanafanana Mwarabu Fighter?
Eti unajua si unajua unakumbuka hizo story?
Ya izeza kwamba eti si nini nikatembea na Mwarabu, si mara katembea na Masai, mara Mwarabu. Ile ngoma aliamua kumwimbia mke wake SARAH. Ya maneno yalikuwa ni mengi sana. Mpaka unajua kuna wengine walisema kwamba hadi Mwarabu kufukuzwa pale Wasafi ni kwa sababu ya hiyo issue hiyo.
Alimbaga Harmonize au alimbaga Diamond?
Harmonize.
Diamond pia aliimbaga kwenye ngoma fulani ile kwamba mapenzi ndo alimfanya Harmonize agombane na Mwarabu Fighter.
Okay.
Unaona?
Kwenye ile ngoma yake ya Inama.
Ni ngoma Inama eh? Okay.
Penzi imefanya Harmonize afukuzishe Mwarabu.
Niko
Penzi yo yo yo. Na Harmonize pia anasema ile mabu ile ambayo ameimba na Kiuchila sana, anamtaja kwamba mara katembea na Masai, mara katembea na Mwarabu, vitu kama vile. Kwa maana yake mtoto wake alikuwa anamsifia.
Kwa sasa Mwarabu Fighter. Acha bana, sisi ngoja tusome comment hapa. Kuna mwingine anasema kwamba sio mapacha wewe, mtoto ni wa kike, acha ufala, mbea mzima unapitwa na mambo ya mjini. Kwa sasa kwamba mbea ambaye sio msomi ndiyo shida. Kwa sasa kwamba jamani, kwa sasa kwamba mapacha umewaona au wewe ndo una mimba. Kuna sasa kwamba sasa kwani huyo atakayekoma ni mgumba au mwe mwandishi mengine yaache bwana. Mengine.
Usipende kukuza mambo. Wewe kwa hiyo maana yake kama ni mgumba yeye hatazaa.
Kwa sasa kwamba Wolper pia ana mimba, mbona tutakoma?
Nani? Na yeye akwambia ana mimba sasa hivi.
Sasa alisema siku ile kwenye interview
Ya, alisema kwamba sasa hivi najihisi kwanza na mimba, baadaye akaja akasema nataka nikapime, na kweli baadaye akaja ikasemekana na mimba, na Juma Lokole akaja akasema sasa ana mimba, akapost na kupost. Kwa maana yake na yeye tayari ana kibendi.
Kwa ana mimba tena.
Ndio msimu wenyewe asema, unajua msimu huu msimu mwisho wa mwaka watu wanafukuziaga kama mwaka, kama watu wanakamalizaje sasa kama mwaka ngoja tufukuzie fukuzie kidogo kufikia mwezi wa 12 kidogo nimesha ili basi mimba ili mwezi wa 6 hivi pale kwenye mavuno tu tumeshapata mtoto.
Baridi baridi. Yeah. Kama sio mtoto basi mimba. Mtu anaishi kwa target.
Mtu kwa target yasema si kubeba mimba ovyo ovyo bana. Unajua tukishazaa si mwezi wa kwanza ada nini mtoto anashindwa kukua vizuri. Kwa hiyo tuko na sekunde kwa tufuze fuze mwezi wa 4 hivi ndio ujifungue. Tutakuwa na hela kidogo watu washavuna. Watu wana target sana.
Huyu mwingine anasema kwamba naye aache kujishaua, angemzaa huyo mtoto umakondeni,
Ange.
angemwadvertise hivyo. Mbona wengine kawatelekeza bush au hawana thamani? Kwa hiyo Harmonize ana watoto wengine?
Ana mtoto mwingine?
Sijui. Sasa kwamba kwa huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo Konde Boy ana watoto wengine. Kwa sasa kwamba Mange kashawahi kusema Konde ana mtoto.
Na yule mdada yule ni spy. Yule ni FBI International. Yule ni hatari yule.
Mange Kimambi.
Maana yake yani yeye yani akitaka kuibua hata siri zako sasa hivi wewe sasa hivi tu hapa wewe sasa hivi hapa ndugu yangu. Mange ushangaa kwambia wewe huyo Tugeza mimi namjua mwanzo mwisho. Alianzia wapi, akafikia wapi, alisomea wapi. Mange ni hatari sana. Anajua vitu vingi mno. Si kwa nini tu mdada yule. Ni hatari.
Hatari mno. Bwana huyu hapa mwingine anasema kwamba nani anateseka sasa? Kuzaa wazae wao, kuteseka uteseke, kwamba kuzaa wazae wao, wateseke wao na uchungu, kwamba na uchungu wapate wao, alafu ateseke mwingine. Kivipi sasa? Labda ambaye hana akili. Kuna sasa kwamba nimecheka kizalamo leo. Kwa sasa kwamba hivi wewe mdada Mondi alikukataa nini? Mbona kama unamshobokea sana? Ulimwomba mapacha Konde Boy. Sasa kwamba mbona hakuwa na tumbo la mapacha?
Hatari.
Ukiniambia Queen kazaa mapacha ningeamini, yani Queen Darleen yule.
Okay.
Sasa maana sasa hivi lishakuwa linataka kupasuka tumbo kwa ukubwa. Kwa sasa kwamba anasema kwamba wewe mtu apate mtoto useme uumie, kwamba wewe mtu apate mtoto useme aumie mwingine.
Alafu aumie mtu mwingine kiaje sasa?
Kivipi sasa? Kwa sasa kwamba mapacha labda wewe labda wawe wakupandikiza.
Watu wana mambo. Kwa maana yake hawezi kupata mapacha alafu wanamaanisha.
Kwa nakataa kwamba hajazaa mapacha. Du, bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.